لله. الحمد لله الذي خلق كل شيء وقدره تقديرا، وجعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل شعبان بين يدي رمضان وافدا وسفيرا. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله عز وجل، والتزود من صالح العمل، والحذر من المعاصي وطول الأمل. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. أيها المسلمون، مضى شهر رجب وفاز من فاز فيه بالصالحات والقرب، وجاءكم وافد بين يدي رمضان الضيف المحبوب والقادم المرغوب، إنه شهر شعبان رسول رمضان. ولله در القائل: مضى رجب وما قدمت فيه، وهذا شهر شعبان المبارك، فيا من ضيع الأوقات جهلا بحرمتها أفق واحذر بوارك، فسوف تفارق اللذات قهرا ويغلي الموت قرحا منك دارك. تدارك ما استطعت من الخطايا بتوبة مخلص، واجعل مدارك على طلب السلامة من جحيم، فخير ذوي الجرائم من تدارك. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia ziada za rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, baada ya utangulizi huo uliokuwa bora, yatupasa kufahamu inna min ni'amillahi ala ibadihi an ja'ala lahum mawasima lilkhair. Twatakiwa kufahamu kwamba hakika ni katika neema za Allah kwa waja wake kuwajalia misimu ya kheri. Fiha, katika misimu hiyo, yaziduna amalahum, watazidisha matendo yao, wayatakarabuna ila rabbihim au lirabbihim, na watajikurubisha kwa Mola wao. Fiha yashrufu al-a'malu bisharafi zamani, katika misimu hiyo matendo Yanakuwa matukufu kwa munasaba wa kunasibiana na masiku matukufu. Wakad adhallana ya ibadallah, na hakika tumesha kuingia enyi waja wa Allah katika masiku haya. Katika hadithi iliyopokewa na Imamu Tabaraniyu, rawal Imamu Tabaraniyu min hadithi Muhammad bin Maslamat al-Ansari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasimulia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna lirabbikum fi ayami daharikum nafahatun, hakika ana Mola wenu katika masiku ya miaka yenu au ya mwaka wenu, nafahatun, masiku ambayo ni fursa au ni tunu au ni mawahib. Maana nafasi hizo hazijitokezi mara kwa mara, zinajitokeza kwa mara chache sana. Ndivyo maana akasema inna lirabbikum fi ayami daharikum nafahatun fata'arradhu laha, kimbilieni masiku hayo na nafaha hizo, nafasi hizo ambazo ni adimu kuzipata, ni tunu, kimbilieni. La'allahu an yusibakum nafhatun minha fala tashqauna ba'daha abada, kwenda nyinyi mkifanya hivyo mkasibiwa na nafasi moja au na tunu moja au na mawahibu, katika mawahibu hayo ambayo Mwenyezi Mungu huyatoa, fala tashqauna ba'daha abada, kisha nyinyi hamtakuwa waovu miaka yenu yote milele. Ndugu zangu katika imani, katika mwezi wa Shaaban tayari tumeshakwisha ingia katika baadhi ya hizi nafha. Walladhi kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yazidu fihi min al-ibadati ma la yaziduhu fi khairihi min ash-shuhur, nafasi ambazo au mwezi wa Shaabani ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam akilizidisha ibada ndani ya mwezi huu zaidi kuliko alivyokuwa akizidisha katika miaka mingine. Jaa an Aisha radhiyallahu anha, imekuja hadithi ikisimuliwa na Bi Aisha, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, akasema lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasumu shahran akthara min Sha'bana, hakuwahi kuwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anafunga mwezi wowote zaidi alivyokuwa akifunga mwezi wa Shaaban. Akaendelea mbele akasema fa innahu kana yasumu Shaabana kullahu, rawahu al-Bukhari. Hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafunga mwezi wa Shaabani wote. Na katika hadithi nyingine Bi Aisha anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta naqula la yuftiru wa yuftiru hatta naqula la yasumu. Wama raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahrin illa Ramadhana wama raaituhu akthara siyaman minhu fi Sha'bana, rawahu al-Bukhari wal Muslim. Ukiitazama hadithi hii na hadithi tuliyotangulia kuisema mwanzo, hii Bi Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga mpaka tunasema hatafungua, na akifungulia tunasema hatafunga, lakini sikuwahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anakamilisha mwezi mzima isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Na vile vile sikuwahi kumuona Mtume wa sallam amekithirisha kufunga isipokuwa katika mwezi wa Shaaban. Hadithi ya kwanza inasema Mtume alifunga mwezi wote, hii inasema Mtume alikithirisha kufunga katika masiku ya mwezi wa Shaaban. Je, kuna tanakudh katika hadithi hizi?
Wana tamaduni, mtu akilifanya jambo kwa wingi wanaruhusu kusema huyu kalifanya jambo lote. Na kwa wasomi wanasema sio kila kullu inayokuja ni kullu kullia, kuna kullu kulliyu na kuna kullu kullia. Wengine wakatolea mfano wakasema Nabiyullahi Ibrahim wakati alipoambiwa achinje ndege, kisha aliambiwa aeke katika kila mlima. Wa idh qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyi almauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayri wasruhunna ilayk thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a. Nabiyullah Ibrahim wakati anamwambia Mwenyezi Mungu, na hii anasimuliwa Mtume, kumbuka wakati aliposema Nabiyullah Ibrahim, Rabbi arini kaifa tuhyi almauta, ya Rabbi Mwenyezi Mungu nioneshe ni namna gani utakaoisha wafu. Akamuuliza awalam tu'min, hivi hauamini kwamba nina uwezo huo? Akamwambia bala walakin liyatma'inna qalbi, naamini lakini nataka upate kutulizana moyo wangu. Akamwambia fakhudh arba'atan, chukua ndege wanne, tena chukua ndege tofauti tofauti na makabila tofauti na jinsia tofauti, kisha wachinje wale ndege. Ukishawachinja weka katika kila mlima, wachanganye yale mafungu yao, alafu weka katika kila mlima kila fungu. Nabiyullah Ibrahimu alifanya hivyo, lakini mlima wa Kilimanjaro haukuwepo, milima ya Usangi haikuwepo, milima ya Uluguru haikuwepo, lakini ala kulli jabalin. Hapo ndipo ninaposema wanazuoni wanasema alkullu hukmana ala almajmu'i kakullu dhaka laysa dha waqu'in. Alkullu hukmana ala almajmu'i kakullu dhaka laysa dha wuqu'i wa haythuma likulli fardin hukima fa innahu kulliyatun qad ulima. Wanazuoni wanasema sio kila kullu ikija ina maana ya kullu kullia. Kuna kullu inakuja lakini ni kulli kulli yasduqu ala kathirin, inasilihi kwa vitu vingi lakini sio vyote. Sasa hii hadithi ya kwanza inamaanisha Mtume alikithirisha kufunga masiku mengi ndani ya mwezi wa Shaaban na wala hakufunga masiku yote kama hadithi nyingi zinavyoeleza. Ightanimu hadhihi alawqata wal a'mara, chumeni katika masiku haya, jinufaisheni katika masiku haya na nyumri, wakati wa kuwa wazima, kabla antashibu watadhufu, kabla ya kuwa wazee na kunyongeka. Imam Shafi anasema idha sarra launu almar'i wa biyadha sha'ruhu tanaghasa min ayamihi mustatabuha. Muda wa kukimbizana na mambo ya kheri ni wakati wewe ni mzima, ni wakati wewe ni kijana, ni wakati wewe una nguvu ya afya, ni mzima wa afya. Siku moja mpokezi wa hadithi ambaye anaitwa Abu Ishaka As-Sabi'i, ahadu a'immati al-hadith, wa kana kad nahaza 90 min umrihi, wakati anayazungumza maneno haya alikuwa anakaribia miaka 90. Akasema, ya ma'shara shabab, enyi kikundi cha vijana, ightanimu, pateni faida, yani quwwatakum wa shababakum, upatieni faida nguvu zenu na ujana wenu. Kallama marra bi lailatun illa wa ana aqra'u fiha alfa ayatin, ni mara chache sana ilikuwa katika zama zangu zikapita usiku isipokuwa na mimi nina uwezo wa kusoma aya 1000. Wa inni la aqra'u al-baqarata fi rak'atin, na mimi nilikuwa na uwezo wa kusoma suratul Baqara katika rakaa moja, qiyamul layl. Bakara ni juzuu mbili na ushekhe karibia na nusu, lakini anasoma kwa rakaa moja. Wa inni la asumu al-ashhura al-huruma, na mimi nina uwezo wa kufunga miezi mitukufu.
Wa thalathata ayamin, na siku tatu, min kulli shahrin, katika kila mwezi. Walithnaini wal khamis, na siku ya Alhamis na Jumatatu. Kisha mwisho anawaambia vijana, hadha huwa al-amalu, haya ndiyo matendo ya man yuridu Allaha wa dara al-akhirah, ewe ambaye unamtaka Allah na nyumba ya akhera, hizi ndizo amalu unatakiwa kufanya. Hadha huwa al-amalu ya man yuridu Allaha wa ridha, hadhihi hiya taqwa ya man yuridu, ya man yarju najata, tarju najata wa lam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala al-yabasi. Unataka ucha Mungu, unataraji ucha Mungu, lakini haupiti katika mapito yake. Ni ajabu. Ni sawasawa na kutamani safina lipite barakavu, haiwezekani, labda iwe ni uchawi. Angalia mwenzetu anakuja kusimulia namna alivyokuwa anajipinda katika ujana wake. Vijana wa leo, mimi na wewe, tukiambiwa tuorodheshe mambo ambayo tukizeeka ya kheri tutajisifia kwamba tulifanya wakati wa kuwatina, tutaorodhesha nini? Lakini mambo ya kipuuzi tunayo mengi. Leo kumkuta kijana ana orodha ya mabinti aliyowachafua yanaweza kufika daftari zima, utadhani amekusanya majina ya marehemu anasomewa hitima, kumbe ni mabinti wa wenzie kawachezea wakati wa ujana wake. Inakuja kufika wakati wa uzee, nguvu zimedhoofika, swala ya tarawih haiwezi, anaikimbia. Wakati wa ushababu alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo, hakufanya. Tufanye mambo ambayo tukizeeka itakuwa ni historia kwetu sisi ya kheri na sio mambo ya kipuuzi. Ndugu zangu katika imani, mwezi wa Shaaban ni sawasawa na maandalizi ya kuukabili mwezi wa Ramadhani. Wanazuoni au asalafu salih waliitumia miezi mitatu hii. Mwezi wa Rajab waliufanya kama vile mwezi wa mtu mwenye shamba lake akaandaa akapanda mazao. Mwezi wa Shaaban waliutumia kama mtu anayepalilia shamba lake na kulinyosheleza shamba lake. Na mwezi wa Ramadhani wakaufanya ndio mwezi wa kuchuma. Na sisi tuutumie, tutatumie masiku machache haya yaliyobakia ya mwezi wa Shaabani kutafuta kasi ya kuukabili mwezi wa Ramadhani. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa tubu ilayhi faya najata taibin. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafin nuril anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin fi awwal kalamina, wa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin fi awsat kalamina, wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fi akhir kalamina, adada man salla alayhi wa adada man lam yusalli alayhi. Amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni kwa mara nyingine juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Sha'bana maidanun lilistidad, mwezi wa Shaaban ni maandalizi ni mwezi wa kujiandaa, ni uwanja wa kujiandaa. Watahayyui listiqbali Ramadhana, na kujiandaa kwa ajili ya kuukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani. An-nafsu tahtaju ila riyadhatin wa tadarrujin wa muqaddimatin, nafsi inahitaji kufanyia tarwidha, kufanyiwa mazoezi na maandalizi na kuzoeshwa jambo kidogo kidogo. Muhammad al-Busiri yeye aliifananiza nafsi sawasawa na mtoto mdogo.
Katika kitabu chake cha Burda akasema, wanafsu katifli, nafsi ni kama vile mtoto mdogo. Bimaana nafsi na yale mambo ambayo inafungamana nayo ni sawasawa na akili za mtoto na yale mambo ambayo imezoea. Ukiamua leo kumzoesha mtoto jambo fulani, ni mwepesi sana kushika na kuzoea lile jambo ulomzoesha, na nafsi ndio hivyo hivyo. Yeye akasema in tuhmiluhu shabba ala hubbi radhai, nafsi mtoto ukimwacha atakuwa hali ya kuwa anatamani kunyonya, pamoja na kuwa ni mtu mzima, kakuwa barobaro, lakini bado anatamani maziwa ya mama. Wa in taftimuhu yanfatimi, lakini ukimwachisha ataacha. Wanazuoni wa balagha wakasema hii ni tashbihul baligh, kwa sababu akili namna nafsi ilivyo na inavyokubali kubadilika badilika, ukiifanyia mazoezi katika huu mwezi wa Shaaban, ulikuwa hauna kawaida ya kusimama qiyamul lail, ukaanza kusimama qiyamul lail, nafsi itazoea hivyo hivyo. Ulikuwa hauna wakati, hauna nafasi, hauna wakati wa kukaa na kusoma Qur'ani, ukaanza kuizoesha nafsi yako kusoma Qur'ani. Siku ukiacha nafsi itaona kuna kitu kimepungua, utasoma Qur'ani. Ulikuwa hauna nafasi ya kuswali sala za jamaa, ukajizoesha kuswali jamaa. Siku ukiswali mufrad utaona kwamba sala sijaswali. Ulijizoesha kutoa ukatoa, siku ukiacha kutoa nafsi inakuuma, kwa nini nimeacha kutoa? Na nafsi inataka kuzoeshwa mambo ya kheri na sio mambo ya maasiya. Ukiiacha nafsi iende na mambo ya maasiya itazoea hivyo hivyo. Ukiizoesha nafsi mambo ya kheri itazoea mambo ya kheri. Na huu ndio mwezi wa kuifanyia tarwidhan nafsak, ifanyie mazoezi makubwa nafsi yako ili uweze kuukabili mwezi wa Ramadhani vizuri. Ndugu zangu, ya kufanya ni mengi, ya kufanya ni mengi. Wapo watu ambao wana orodha ya kuandaa listi ya kupambania mambo ya kheri. Wewe umeingia mwezi wa Shaaban, tuna masiku machache yamebakia. Ulishayomfuata imamu ukamuuliza, imamu, msikitini kwako kuna watu wangapi wanaohitaji? Nataka mimi Ramadhani nibebe masuhulia yao. Ulishawahi kwenda ukafanya hivyo? Ulishaenda magereza ukamuuliza mkuu wa magereza, una Waislamu wangapi? Nataka niwafuturishe mwezi huu. Umeenda ukafanya hivyo? Umeshamuuliza imamu msikitini una wajane wangapi? Na Mtume anasema asai ala al-armala wal masakin kalmujahid fi sabilillah, mtu mwenye kuwahangaikia wanawake wajane na maskini ni sawa sawa na mtu anayepigana jihadi katika kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeshafanya hivyo? Huu ndio muda wa kuyafanya hayo. Usisubiri mpaka iingie Ramadhani. Wapo wanafunzi wa tamsia, ikiingia Ramadhani barua zitajazana hapa. Mfate kiongozi wao na mlezi wao yupo, muulize ni shule ngapi zinahitaji kufuturishwa wanafunzi wako wangapi, mimi nitachukua shule fulani. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum. Masahaba walikuwa wakiitwa katika jambo la kheri, utadhani kama katika nyoyo zao imenakshiwa hiyo aya inayosema sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin ardhuha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin. Abdullahi anaambiwa na Mtume, wewe bana usifunge kwa mfumo huo. Anasema hapana, li quwwa, nina nguvu. Yani anapambana na Mtume sallam. Mtume anataka takhfifu, yeye anasema mimi nina nguvu, funga siku moja, acha siku moja, bado anasema nina nguvu. Anambia hakuna bora zaidi ya suna Nabiullah Daud. Anapambania mambo ya khair. Abu Bakar na Umar walikuwa wanashindana kutoa, wewe umeshindana na nani kutoa? Kwenye khairi hatutoi, kwenye mambo ya kipuuzi ndiko alikotuvuta sheitani. Leo tukiambiwa tutoe kwenye mambo ya kheri, misikiti tunaikimbia na kuona kwamba imamu amezidi na michango.
Lakini leo mtu anaenda kuchangia mpira, unayajua yaliyojificha ndani ya mpira. Hatuharamishi nafsi ya mpira, lakini mambo yaliyopo ndani unayajua. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu 'iddat lil muttaqin. Ndugu zangu katika iman, usia wangu kwa siku ya leo ni kuyatumia vizuri masiku haya ya mwezi wa Shaaban na kufanya maandalizi makubwa na mazuri, yakiwemo kusali sala za jamaa msikitini pamoja na kufunga sana. Mtume wa sallam alifunga, na tusisubiri mpaka ikagawika Shaaban. Ikishagawika Shaaban, Mtume anasema haifai kufunga baada ya kugawika Shaaban, isipokuwa mtu ambaye alikuwa na kawaida ya kufunga Jumatatu na Alhamis, na wale ambao pia wana madeni wafanye haraka, na hasa wanawake tuwakumbushe wake zetu kulipa madeni mapema kabla ya kuingia Ramadhani. Qala Allahu ta'ala amira wa mukhbira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda al-khulafai ar-rashidin khususan minhum Abi Bakr wa Uthman wa Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi afdalu azza wa jalla wa tamu akbar wa aqmis salah.